Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Naam, hali gani mpenzi mtazamaji wa Nas Media TV, karibu sana popote pale ulipo kupitia Nas Media TV, kupitia kipindi chako pendwa kabisa cha Sayari Yetu. Leo tumekutana na PEDY JUX. Ni mmoja ambaye anavisha watu wasanii wakubwa kubwa Zanzibar na Bongo. Habari yako mzee baba?
Poa poa mzee baba.
Nasikia tu unavisha watu na wasanii wakubwa kubwa tayari umeshavisha kama nani wasanii wakubwa kubwa tayari umeshavisha?
Kwanza tukizungumzia zenji zenji wasanii kama yani karibia wote, yani wasanii wa Zanzibar, yani unawajua wewe wote tayari.
Jina lako uhalisia ni PEDY JUX wenyewe ama PEDY JUX ni jina tu la kuvisha watu?
Hamna hilo hiyo Pedi mimi toka nazaliwa naisikia. Fashion nini nini ndio ikaingizwa na Jux watu basi, lakini sio kama nimejiita PEDY JUX ya yani imekuja tu wenyewe.
Jina lako,
Jina langu yani la kuzaliwa Muhammad. Yeah.
historia yako labda kuanza biashara na kabla ya kuanza biashara.
Kabla kwanza biashara nilikuwa natumwa yani katika yani kazi hizi za nguo hivi hivi hivi. Baadaye na mimi nikajiongeza nikatafuta kiofisi changu.
Ni msanii gani ambaye umemvisha?
Kwa upande wa Zanzibar,
Kwa upande wa Zanzibar na Bongo.
Zanzibar wengi kuna King hapo, Sultani, Smiley, Mabawa, Nasri wa Vanilla, yani wengi, so, nitakuwa siwamalizi Kibongo bongo Aslay tayari.
Kibongo bongo.
Kibongo bongo kifupi Aslay. Ndio.
Na kwa nini ukaitwa PEDY JUX? Na wakati nakuja tu hapa nimekuja kusikia nyimbo ya Jux.
Ndo, yani mimi ndo mtu ndomwangalia yani kifupi Jux ndo katika wasanii, yani wasanii wa kibongo bongo yani ndo tunamwangalia sana kuliko mtu yoyote yani. Katika yani tukiongelea wasanii lakini ndio.
Na kwa nini ukavutika na yeye tu mbali na wengine? Kuna mamodo wengi wanavaa na wanapendeza sana, na Shen, kina Alikiba, kina Mondi. Kwa nini ukamgusia yeye tu?
Kweli wasanii wengi wanavaa wanapendeza, lakini Jux yani unajua Jux yuko tofauti yani kitu fulani, lakini kumwangalia Jux yani anakula staili zake mwenyewe yani peke yake, yani hafanani. Yani hicho kwanza hicho ndio kilichonivutia sana kwa.
Unatamani msanii gani mkubwa labda kumvisha? Unatamani nimvishe mtu fulani, msanii gani ambaye
Yani natamani sana nifike, yani ifike kipindi yani nimvishe Jux. Yani kifupi Jux kifupi. Yeah.
mbali na mwingine, mbali na Jux yupi mwingine?
Jux tu kwa sababu Jux kubwa sana, ni kama utamvisha kama upo kwenye nafasi fulani na kusogeza nafasi nyingine. Ndio.
Level zako.
Eh?
Level zako
Level
yaani level zako wewe.
ndio.
Sawa. Hebu nikikupa fursa vijana ambao wamemaliza vyuo lakini badala yake hawana kazi za nikikupa fursa hii uongee, utawaambia nini vijana?
Waliomaliza vyuo na wana kazi za kufanya wajiongeze tu, watafute yani watafute vitu kufanya kama sisi, na sisi ndio hivyo, yani mimi sijasoma lakini nimekaa mtaani sana, kulikuwa mitaani hamna faida hivi, ndio nikajiongeza ongeza ndo kama hivi yani. Ndio.
Mbali na kujiongoza, kuna watu wanahitaji mitaji na wanahitaji pia kutumwa, na badala yake wamekosa hiyo mitaji, wamekosa kutumwa. Unawaambia nini?
Sasa hapo katika mitaji na kukosa kutumwa, yani hapo serikali hapo tunaiangalia, yani hapo kama iwasaidie vijana katika masuala ya mikopo na nini, yani pia wazishike mkono, kwa sababu sana kama tukizungumzia sanaa hapa Sana hasa wasanii wetu wa Zanzibar. Wasanii wetu wa Zanzibar ni mtu ukishampa nguo kwenye kulipa tena kwa mtihani sana, ugomvi tena. Ndio. Wa hapa Zanzibar.
Sha.
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.